Matumaini. Hata sasa ukiamini ufufuo ule ule unatokea kwako. Mtu mmoja aitwaye Ayubu anasema yako matumaini ya kwamba mtu ukikatwa utachipua tena, ijapokuwa mizizi yake imechakaa katika shina, kwenye shina na machipukizi yake hayawezi kukoma. Ikiwa kisiki kimeharibika kwa udongo, kwa harufu ya maji, utachipua tena.
Amina. Amen.
Haijalishi umekatwa kiasi gani.
Amina.
Ndio maana Bwana anasema mti mbichi wanautendea hivi, iweje kwa miti mikavu? Inawezekana umeonekana mti mkavu, umekatwa huko kwenye shina, leo nakurudisha kwenye shina, na wewe upate kuchipua tena, na wewe upate kustawi tena.
Amina.
Kazi ya msalaba si bure kwako. Kuna kitu imeleta kwako, na hatulali wala hatusinzii mpaka matokeo yaonekane. Sema amina iliyoshiba mbele za Bwana.
Amina. Amina.
Geukia jirani, mwambie wingu la Pasaka. Hebu sema amen.
Amen.
Tunalo somo fupi jioni hii linalosema wingu la nini?
Amina. La Pasaka.
La Pasaka. Sema amen.
Amen.
Sema wingu la Pasaka.
Wingu la Pasaka.
Sema tena wingu la Pasaka.
Wingu la Pasaka.
Rudia tena wingu la Pasaka.
Wingu la Pasaka.
Kuna watu ambao hawajaingia kabisa ndani ya wingu la Pasaka, lakini kuna wengine ambao wameingizwa kwa utaratibu wa kiibada, lakini hawajalitambua wingu hilo, na wanajaribu kutoka kwa namna ya mapungufu na madhaifu walionayo.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Ndio maana nimetumwa nikueleze uhalisia wa wingu la Pasaka, ili utembee nalo vizuri, kwa sababu chochote chaweza kutokea muda wowote.
Amina. Asante Bwana Yesu. Amen. Amina.
Hebu sema amen popote ulipo.
Amina.
Chapa mikono mingi tena. Msomaji mmoja wa Biblia atatusomea kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 7 na mstari wa 13 na wa 15 kwa spidi. Kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 13 na wa 15.
Nasoma kwa jina la Yesu Nazareti. Nikaona katika njozi za usiku,
Ndani ya njozi za usiku mimi nikaona, tazama,
na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu.
kuna mtu mmoja mfano wa mwanadamu, naye katika safari yake kuja akaja, lakini katika mawingu. Hebu sema akaja na mawingu.
Akaja na mawingu.
Sema akaja na mawingu.
Akaja na mawingu.
Au semi vizuri, watakuwa wamekuloga. Kunawezekana kuna wingu limekufunika ambalo sio la kawaida. Hebu sema akaja na mawingu.
Akaja na mawingu.
Endelea.
Akaja pamoja na mawingu ya mbingu.
Ya nini?
Ya mbingu.
Ya mbingu. Ehe.
Akamkaribia huyo mzee wa siku.
Akamkaribia mzee wa siku,
Wakamleta karibu naye.
Wakamleta karibu naye.
Mstari wa 14. Naye akapewa mamlaka.
Akapewa mamlaka Na utukufu.
na utukufu. Na ufalme.
Na ufalme.
Ili watu wa kabila zote.
Ili watu wa kabila zote.
Na taifa zote.
Na mataifa yote.
Na lugha zote.
Na lugha zote, Wachaga, Wanyakyusa, wote wa Masai, kabila zote, lugha zote. Endelea.
Wamtumikie.
Wafanye nini?
Wamtumikie.
Wamtumikie. Endelea.
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele.
Tena na mamlaka, na mamlaka yake haina kipimo, yeye ni ya milele. Endelea.
Ambayo hayatapita kamwe.
Hayawezi kupita kamwe. Endelea.
Na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Katika ulimwengu ziko falme mbili.
Amen. Amina.
Ufalme wa kwanza ni ufalme wa nuru.
Amen.
Una wingu jeupe.
Jeupe.
Ufalme wa pili ni ufalme wa giza.
Amina.
Una wingu jeusi.
Amen. My Lord.
Wingu jeupe linamaanisha ushindi.
Amen. Amina.
Linamaanisha baraka.
Amen.
Linamaanisha nuru.
Amina.
Linamaanisha maendeleo.
Amen.
Linamaanisha mafanikio.
Amina.
Wingu jeusi.
Cha kujificha mashetani na vibaraka wake.
Amina. My Lord.
Giza,
Amen.
giza.
Amina.
Kama kuna vitu ambavyo utavigundua leo vinavyofanya kazi gizani vikawa wazi, mwenye kuviweka wazi ni Yesu mwenyewe.
Amina. Amen. Wazi. Amen. Yesu.
Anasema yote yafanywayo gizani yatakuwa nuruni.
Yote. Amina.
Hakuna mganga yeyote anayeweza kudhihirisha kazi za giza. Na Yesu anasema ufalme hauwezi kufitini ufalme mwenzake, kwa sababu utauangusha.
Hayupo. Amen. Amina.
Mganga hawezi kumdhalilisha mchawi, kwa sababu wote wako kwenye wingu moja, wameficha makucha wasionekane kama wanaparua watu, wameficha midomo na meno ya simba na chui wasionekane kama wanararua na kula nyama za watu.
Hawezi. Wote. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Usipoitika, inawezekana uko kwenye falme moja ya hizi falme.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina, amina.
Haleluya!
Amen.
Ndani ya ufalme wa giza, mtu akija anaweza akavalishwa maumbile ya nyoka, ukaota ni kinyoka tu kiko kinatembea, kumbe ni binadamu.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Ufalme wa giza anaweza akaja mbwa tu anakubwekea, ukaona ni mbwa, kumbe ni binadamu wamevalishwa maumbile ili usiwaone ndani ya giza.
Amen. Mbwa. Amen. Amen. Amina.
Ndani ya ufalme wa giza, mtu anaweza akavaa sura ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu mkali.
Giza. Amen. Amina.
Ndani ya ufalme wa giza anaweza akajigeuza kuwa malaika wa nuru, kumbe wako kwenye giza kuu.
Giza we. Amen. Amina.
Giza ni umaskini, giza ni ufukara, giza ni madeni.
Amen. Amina. Amen.
Kuna watu wamekuwa fukara na hawajui kiini chake ni nini.
Amen. Amina.
Kuna watu wamekuwa maskini na hawajui chozi ni nini.
Amen.
Si kazi hawafanyi, si kwamba si wasomi, si kwamba hawapati pesa, lakini kutoka kabisa kwenye hilo wingu la umaskini imekuwa changamoto, kwa sababu kuna kichaka cha giza.
Amina. Hapana. Hapana. Hapana wewe. Amen. Changamoto. Kipo.
Kuna mtu amejificha katika giza.
Yupo. Pale pale.
Mchana mnachekeana, usiku anakuja kukukaba shingoni.
Amen.
Na miongoni mwa kazi niliyopewa leo ni kuhakikisha wingu jeupe linakuwa dhahiri na wingu la giza linatawanyika.
Amen.
Yote yafanyayo gizani yapate kuwa nuruni. Nataka umjue nani aliye kwenye siri, na ataanza kuonekana sasa, kwa sababu moyo wake utakuwa unapinga mambo ya nuru.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Ukisema naenda kanisani, hapana.
Hapana.
Ukisema naenda kwa nabii, anasema hapana.
Hapana.
Nasali Sinza huko ni kwa mashetani.
Hey.
Muulize kwa Yesu ni wapi, nionyeshe niende.
Wapi? Amina.
Ukisema naenda kwa nabii, anasema nabii wa uongo.
Oh.
Mwambie wa kweli ni yupi, nipeleke huko.
Nipeleke.
Kuna watu wamevuviwa maneno ya makufuru.
Amina.
Anaweza kusema nabii tu wa uongo.
Oho.
Muulize wa kweli uko wapi?
Wapi?
Nionyeshe yule wa kweli ambaye na wewe aliwahi kukusaidia.
Nionyeshe. Amina.
Mbona ni mkuna nazi mwenzangu, muuza mkaa mwenzangu, huyu wa kweli kakusaidia nini wewe?
Kabisa kabisa. Amen. Amina. My Lord.
Giza limeficha watu.
Amina.
Wananena kwa lugha, lakini ni shetani na mapembe zake.
Amen.
Yesu asema msiangalie kwenye lugha, angalia matendo yao, mtawatambua.
Hapana. Hey. Asante Bwana Yesu.
Leo shetani amejificha kwenye makanisa.
Amina.
Wachawi wamekimbilia makanisani, hawana haja na kilabuni, wale wote wako kwenye zizi lao, wanapambana wale wanaotaka kuwaharibia, wanaotafuta uso wa kweli wa Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Na wapenda wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona.
Amen. Amina. Amina.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Amina. Amen.
Unapoingia kwenye kanisa lenye nguvu na likianza kutikisa ngome za kiukoo, unaona hata waliokuwa mabubu wanaanza kusema.
Amina. Zote. Amina. Asante Bwana Yesu.
Unajiuliza, hata huyu msomi mkubwa na hawawezi kutumia mtu holela, wanaenda kuvaa yule bosi, yule mdi mwenye PhD, mwenye doctors,
Hey, huyu huyu. Amen. Amina. Tunakuelewa Baba. Amen.
Tutaondoka moja moja, kila mtu kwa zamu yake.
Amina.
Na Mungu anapojifunua kwako, anapojitokeza kwako, hawezi kuambia na majirani.
Amin. Amen. Hapana.
Anakuja kwako peke yako.
Amen.
Shida inatokea pale unapoanza kujitambulisha.
Amina.
Bwana amenitokea.
Yesu.
Anasema wewe Mchaga, Mkibosho. Mungu atoke wapi Kibosho?
Wapi?
Ndugu zako wenyewe. Nabii hawezi kukubaliwa kwao.
My Lord.
Hata siku moja.
Amina.
Na Tanzania na Afrika, kuna roho ya chuki na wivu wa hatari sana.
Amen. Amen.
Uliopitiliza.
Amina.
Leo ukisikia mtu amekuwa rais kwenu, msimpige vita.
Amen. Hapana.
Inatakiwa mumshukuru Mungu.
Amen.
Angalau kile kipawa cha ufalme kiendelee kusogea sogea, kibaki hata kwa wajukuu.
Amina.
Leo wanakuloga, ushindwe kwenda ofisini, wanakuvimbisha tumbo.
Amen. Hao Amen.
Ndugu zako hawa hao uonekane kazi ya ufanye utolewe. Ni hawa hawa hawa
Amen. My Lord.
watakao kupinga ni ndugu zako.
Amen.
Yesu anasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Amina. Amina.
Ukifanya mambo mazuri kama kiongozi, wanayageuza.
Amina.
Uongo mtupu, ni sifa tu.
Oh. Hey.
Sasa unataka nani afanye?
My Lord. Hapo sasa.
Hebu sema amina popote pale.
Huo tu.
Na sisi Yesu ametuvika mamlaka ya kudili na hawa viumbe,
Yes, Hey. Asante Bwana Yesu.
kumaliza ushirikina Leo mtu akijua fedha na mali ni mali zote ni za Bwana, atakimbilia madhabahuni.
Wote. Amina. Yes. Amina.
Ataacha kwenda mauchochoroni.
Hey.
Huko ndo mauaji yanakotokea.
Amina.
Na uharibifu mkubwa.
Amen.
Usiponiitikia watakuwa wamekuzidi maarifa.
Amina.
Njoo, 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 njoo. Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Fatuma nani?
Fatuma Zuberi.
Unaishi wapi?
Naishi kwa Azizi Ali.
Azizi Ali. Azizi Ali ni wapi?
Temeke.
Ah, Temeke. Pole. Kuna mtu namuona. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Tunduru.
Tunduru huko. Oh, Nachingwea pale.
Nachingwea unaipita.
Unaipita unaenda mpaka Tunduru huko. Ndani ndani huko. Oh. Ninaona nyama ya binadamu. Kuna mtu akikuwekea hapa kwenye koo kama vile walikulisha, lakini naiona imewekwa hapa na inaoza, inataka kuoza, inataka kutengeneza kama kansa ya kichawi.
Ni kweli.
Hapa unasikiaje kwenye koo lako?
Kuna siku nililala na hivyo nilipolishwa, alafu nikaona kuna kitu kimekaa hapa, huwa kinatembea alafu kinashuka.
Aha. Aha, kinapanda hapa.
Kinashuka. Alafu jana ikawa ndo kikakaa sana hapa, kijatoka, yani kilikuwa kimeganda tu hapa.
Kinaganda. Kinapoganda unasikia kiu au unafanya nini?
Nasikia kiu afu koo inakuwa kavu sana, kwa najitahidi kunywa maji.
Inakuwa kavu, ni kansa ya koo anataka kukupa.
Yesu
Lakini ni binadamu.
Yes.
Leo tunakitoa.
Yes.
Kwa mara ya kwanza tunatoa. Hebu sema amen.
Amen.
Nyama mtu, nyama binadamu.
Amen. Amina.
Usiponitikia watakuwa wamekuloga.
Amina.
Itoke isitoke?
Itoke.
Sema leo.
Leo.
Chochote walichonilisha ya mwili wangu.
ndani Ndani ya mwili wangu.
Sema leo kinatoka.
Kinatoka.
Sema leo. Chochote walichonivalisha ndani ya mwili wangu. Sema leo kinaondolewa. Ukifichwa ndani ya wingu.
Amen.
Hebu sema amen.
Amina.
Ukifichwa ndani ya wingu, hawa walishaji na watenda matendo mabaya zinaa hawatakuona.
Amen. Amen. Ndio. Amina.
Inakuwaje mtu umeokoka unafanya mapenzi kwenye ndoto?
Yes.
Hauna wingu.
Amen.
Mchawi anakuja kabisa na kuingiza kwenye wingu lake, mnafanya uzinzi. Haiwezekani.
Amina.
Lazima ifike mahali ndio wakuheshimu. Amina. Na waheshimu uwepo wa Bwana katika maisha yako.
Amina.
Waheshimu wingu la Bwana ndani ya maisha yako. Sema amina popote ulipo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kimefika kipindi si cha muogopa mchawi, hapana, hata awe na pembe, awe na ndevu za waya, tumetumwa kuwateketeza.
Amina.
Manake kuna ufalme unaoangamia na ni ufalme wa giza.
Upo. Amen.
Mtu asikuda ufalme wake anaotumia aliopewa na mashetani una mwisho.
Amina. Amen. Amina. Thank you, Lord.
Hawezi kuishi milele. Yeye ndo mwenye mikataba na mashetani, ndio mwenye maagano na shetani.
Amina. Amen. Amina.
Na kwa sababu ni mambo ya giza, hawezi kuyafunua kwenye familia yake.
Amina.
Wataishi kwenye utajiri, wataogelea kwenye utajiri, lakini siri za utajiri hawatazijua.
Amen. Amina. Ndio.
Siku huyu jamaa mkataba wake wa kufa kuishi ukafa, ukaisha, akafa, na utajiri umekufa.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. My Lord.
Tulikuwa na mababu zetu matajiri, wamebobea kwenye mizimu na ushirikina Walipokufa watoto wao wakawa mazezeta.
Amina. Kabisa. Amen. Amina, amina. My Lord.
Wamekuwa wanywa mbege na machiriri huko vijijini. Unaambiwa hawa ndo walikuwa matajiri zamani.
My Lord.
Usipoitika unaweza kuwa umelogwa.
Amina.
Hebu sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Nyosha mikono, sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Asante kwa kunipa kibali kuingia katika ufalme ambao hauangamizwi wala hauna mwisho, ufalme wa milele.
Asante kwa kunipa kibali kuingia katika ufalme hauangamizwi hauna mwisho,
Na leo ninajichomeka ndani ya wingu hili uliloshusha kwa ajili yangu, wingu la Pasaka, kwa jina lako Yesu.
Jina lako Yesu.
Amen.
Amina.
Danieli miongoni mwa manabii wa zamani, akitabiri kuzaliwa kwake Kristo, kwamba atakuja na wingu la kuwaficha wale watakaomwamini.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Amina.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Amen. Amina.
Nyumbani mwake mna makao.
Amen.
Mkishaingiza imani yenu kwangu, na lile wingu litawaficha.
Amina. Amen.
Amuitiki watakuwa wamekuzindua. Hebu sema amen.
Amen. Amen.
Ndani ya wingu hili, wingu hili ni la imani ya Yesu.
Amina. La Pasaka Amen. Asante.
Kama umwamini Yesu, huwezi kuingia kwenye wingu hili, na inategemea unamwamini kwa misingi ipi,
Yesu my Lord. Amina. Asante Bwana Yesu.
kwa misingi gani?
Amen.
Kitabu moja cha Luka sura ya 9 mstari wa 34, soma.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu. Na alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli,
Likatokea wingu likawatia uvuli.
Wakaogopa walipoingia katika wingu hilo.
Oho, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo.
Hilo.
Unawezaje kujua kwamba wewe uko ndani ya wingu hili?
Amina.
Ni hofu ya Mungu utakayokuwa nayo.
Amina. Asante Bwana Yesu.
Kiwango cha hofu ya Mungu ndicho kinachokujulisha uko kwenye hili wingu kwa kiwango kipi.
Amen. Amina.
Kama hofu ulionayo ni hofu ya wachawi, hofu ya majini, hofu ya mizimu, hofu ya vimbwenga, hofu ya panya, paka, kila mahali unaona mashetani mashetani tu yakikuvamia, uwe na uhakika hujaingia kwenye wingu hili.
Amen. Amin. Mizimu, Amen. Panya, paka, Amen. My Lord.
Emsema wakaogopa walipoingia katika wingu hilo.
Wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. My Lord.
Kiwango cha hofu ya Mungu kinategemea uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
Amina. Amina.
Kiwango cha hofu ya shetani kinategemea uwepo wake kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Ukiona kinachokuzunguka kila kitu watakuwa wameniloga, kila kitu wamenikajolea, kila kitu wameninyea, kila kitu wameniharishia.
Oh.
Unayo matukio matukio, ukipiga chafya watakuwa wamenijadili. We mambo yote tu ni wasiwasi wasiwasi. Yesu anasema msiwe na mashaka.
Amina.
Mbona mna wasiwasi?
Amen.
Hofu yenu nini?
Amina.
Mashaka yenu nini?
Amina.
Imani yenu iko wapi?
Wapi? Oh, my Lord.
Jina lake ni ngome imara.
Mwanaume
Wenye haki walipolikimbilia wamekuwa salama.
Amina.
Kwa hiyo kuna usalama mkubwa sana ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana angalia hofu ulionayo.
Amina. Amina.
Nakuelewa baba.
Ile hofu ndio inatambulisha uwepo wa nani huko upande wako.
Amen.
Ni uwepo wa mashetani na ishara za mashetani ndio utakazoziona.
Amen. Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Ndio maana leo nataka kukuingiza kwenye wingu jipya.
Ndio. Leo. Amen. Asante Bwana Yesu.
Hapana, ile makofi ya watu walioshindwa.
Amina.
Sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Endelea kusoma.
Mstari wa 35.
Ehe.
Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye.
Oh. Ehe. Eh. Kamata break pale.
Amen.
Kumbe ndani ya wingu kuna sauti ya Mungu.
Amina.
Kuna watu wanaitafuta sana sauti ya Mungu na hawawezi kuipata kwa sababu hawako ndani ya wingu.
Amen. Amina.
Usipoitika utakuwa umeshalogwa. Hebu sema amen kubwa popote ulipo.
Amen. Amina.
Huyu ni Luka, daktari aliyesoma mambo ya binadamu.
Amin. Amen. Amen.
Baada ya kuona tiba za wanadamu, kupata dokta, akawa dokta.
Amen. Amina. Amen.
Yesu akamfuata kwenye dokta yake.
Yesu.
Akaacha ile huduma kwenye dunia, akaianzisha ndani ya kanisa.
Amen. Amina.
Na mimi nataka nikueleze wazi, Kristo alikuwa na mshauri wake daktari.
Amina. Amina.
Alikuwa na wakili, alikuwa na daktari.
Amen. Amen.
Kama umekolea dini hivyo vitu huwezi kunielewa hata.
Amina.
Ukisoma kwenye Biblia, Kuza, wakili wake Herode, mke wake alikuwa muumini wa Yesu na alikuwa ni wakili wake.
Amen. Amin. Amen. Amina. Amen.
Ndio maana mashtaka aliyoshtakiwa ni mengi, ya kisheria yalitenguliwa kisheria, na ya kusingiziwa ya kichawi yalipanguliwa juu kwa juu.
Amen. Amina. Hey.
Mimi nasema kuna watu wameokoka kuliko Yesu na mnaninunia.
Amen.
Nyie mfikirie, Yesu mwenyewe kutairiwa alitairiwa hospitalini.
Amen.
Nani alikwambia Yesu alienda kwa wakunga? Wale wazee wa zamani kama Wamaasai kutairiwa porini? Hamna, alienda hospitali kabisa.
Amina.
Baada ya siku 8 akatairiwa.
Amen. Amen.
Maandiko haituambii kwamba Mariamu alizaa mwenyewe na kutimiza vile vitendo vya hatua za wakina mama. Mnafahamu kuna huduma za wakina mama wakiwa wanazaa, lazima awepo mtaalamu.
Amen. Amina.
Hizi hatua zote alizipita.
Amina.
Sasa wewe unataka usikie kama alizaliwa kwa miujiza akachomoka kule ndani piu, akawa anatembea, sasa Yesu mwanaume hakuka. Alipata hatua zote kama watu wengine.
Amina.
Kama watu wengine.
Amen.
Hospitali vizuri tu na wataalamu.
Amen. Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Okay, saa ingine kuna wamama wako hodari, anaweza akajisaidia yeye mwenyewe katika kila hatua, lakini lazima pia awe mtaalamu.
Amina.
Lazima uwe mtaalamu.
Amen.
Ujue ni hatua gani na vitu gani vinafaa kufanyika.
Amina.
Ile amina imelogwa, amina, amina.
Amen.
Mitume kwa mara ya kwanza wanaingizwa katika wingu.
Amen.
Watumike katika wingu.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Watakatifu wanalo wingu lao.
Amina.
Na wingu hili ndilo linalowaficha.
Amen.
Ili kwamba maadui wasiwaone.
Amina.
Tuna watu hapa bado wameokoka na wanalogwa.
Amina.
Bado wanaokoka na bado matatizo inawarudia.
Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Shida yao iko wapi?
Amen.
Kuna wingu la Pasaka ambalo watu hawajaingia ndani yake.
Lipo Wingu.
Na nimetumwa niwaingize kwenye wingu.
Leo.
Ndani ya wingu hili ndiko Kristo alipoketi.
Amen. Amina.
Ndipo alipokaa.
Amen.
Hebu sema amina.
Amina.
Woo. Kristo alikuwa na wingu za aina mbili.
Amina.
Wingu la kwanza ni baada ya miaka 30.
Amen. Amina.
Alipobatizwa, akapanda kuelekea nchi kavu.
Amen. Amina.
Alionekana ishara ya njiwa.
Amina.
Akishuka mabegani.
Amen.
Na wingu jeupe likamfunika.
Amen.
Likawafunika na wale waliokuwepo.
Amen.
Wakasikia sauti.
Sauti. Amina.
Na sauti ikawaambia, huyu ni mwanangu mpendwa.
Huyu Amen.
Nimependezwa naye.
Amen.
Msikilizeni kuanzia leo.
Amen.
Msikieni yeye.
Amen.
Sauti wingu.
Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Kuna watu wanatafuta sauti ya Mungu.
Amina.
Utaipata wapi na wingu hauna?
Amina.
Leo ninakuingiza kwenye hilo wingu ili na wewe upate kuisikia sauti ya Bwana.
Leo. Amen. Asante Bwana Yesu.
Mlokole gani sauti ya Mungu hauna?
Amina.
Utaishije?
Amina.
Utafanikiwaje?
Haiwezekani.
Utaonaje matokeo?
Haiwezekani. My Lord.
Ndio maana watu wanakuletea maneno ya ajabu ajabu, kwa sababu hujamsikia huyu mzee wa siku akiwa anaongea.
Amen. Mwanaume Yes.
Ndio maana unababaika.
Amen.
Huyu akikushauri unamfuata, huyu akikushauri ndio unamshikia.
Eh. Eh.
Wanakuweka mashaka mashaka ndani yenu.
Amen. Amen.
Utasita sita katika njia mbili hata lini?
Amina.
Kama Bwana ni Mungu, mfuate huyo.
Yesu. Amen.
Yeyote anayekutikisa, yeyote achana naye.
Amen.
Hebu sema amina ya kutosha popote.
Amina.
Amina yako sio nzuri wewe.
Amen.
Tuangalie Ufunuo. Ufunuo sura ya kwanza na mstari ule wa 7. So,
Amen.
Aha.
Nasoma kwa jina la Yesu Nazareth. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Yuaja na mawingu.
Amen.
Tazameni.
Amina.
Anakuja na mawingu.
Anakuja.
Kuna watu hawajawahi kumuona Yesu mpaka sasa.
Amen.
Kwa sababu yuko kwenye wingu maalum.
Amina.
Wewe kama hujaingia kwenye hilo wingu, ni vigumu sana kumuona.
Amen. Vigumu.
Yohana anafunuliwa ndani ya wingu mlimokaa Kristo.
Amen. Amen.
Na yoyote anayemwita anakuja akiwa ndani ya wingu hilo.
Amen. Amen.
Hebu sema amen.
Amina.
Hilo wingu kwanza limemficha yeye.
Amen.
Maadui hawamuoni, wachawi hawamuoni, washirikina hawamuoni.
Amen. Amen. Amen.
Hebu sema amen.
Amina.
Mapepo hayamuoni.
Amen.
Na yote anayemwita anakuja katika wingu
Amen. yoyote. Asante Bwana Yesu.
Siku moja mitume baada ya kumaliza siku 40, baada ya kufufuka kwake Kristo, maandiko yanasema walikuwa wamejifungia ndani ya jengo kwa hofu ya Wayahudi.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ilipotimia masaa ya saa 6, wakaona kama kimvuli kikijitokeza kwenye ukuta, kinatembea.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Ndani ya kimvuli kile mwanaume kukapambazuka, Wakamuona, wakaanza kupiga yowe, wanasema ni kimvuli.
Amen. Amen. Amen.
Yesu akawaambia sio kimvuli, wala sio mzimu.
Hapana. Amen.
Maana mzimu hauna mifupa na nyama kama mnavyoniona.
Amina.
Mimi ndio Kristo.
Amen.
Nipapaseni muone.
Papasa.
Sasa Bwana, nini kilikufunika namna hii? Asema nimekuja kwa mawingu ambapo hamwezi kuniona.
Amina. Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Biblia inasema wakafunga siku 40.
Amina. Amen.
Akiwa pamoja nao.
Amina.
Zilipotimia siku 40, akawapeleka mpaka mlima mmoja.
Ndio. Amen.
Na walipofika kwenye ule mlima, wakiwa wanaongea naye na kuomba, akasogea mbele yao hatua kama 10.
Amina. Amen. Amina.
Biblia inasema akachukuliwa katika mawingu.
Amen. Amina.
Malaika akaja akawaambia, mbona mnashangaa?
Amina.
Anasema amepotea hivi, asema msishangae, kwa sababu hata atakapokuja atakuja kwa namna hii.
Amina.
Hebu sema amina popote ulipo.
Amen.
Watu wengi wanamtafuta Yesu, wanafikiri yuko maili mbali ndefu.
Amina.
Kilichokutenga ni wingu tu.
Amen. Sasa tunaelewa baba.
Kuna wingu fulani ambalo limemtenga hapa.
Amen. Amina. My Lord.
Na ukiwa na ishara kama aliwahi kukutokea mara moja, akija na ile, hata kama hujamuona, lile wingu linakutambulisha uwepo wake.
Amen. Amin. Amen.
Ndio maana kuna alama za mawingu.
Amina.
Mvua ikitaka kuja, wingu linakuwa jeusi.
Amen. Amen.
Ndio mnaona nyuma ya wingu kuna mvua.
Kabisa.
Wingu likiwa jeupe linamaanisha usalama.
Amen. Amina.
Wingu likiwa bluu linamaanisha uwepo wa Mungu.
Amen. Amen.
Usiponiitikia utakuwa umelogwa.
Amina.
Sema amina popote pale.
Amen.
Asilimia kubwa ya watu wanajua kusoma wingu.
Amen.
Wakiangalia wanajua sasa mvua.
Amen.
Wakiangalia jua.
Amen.
Wakiangalia wanajua hali sasa iko shwari.
Amina.
Usiponiitikia watakuwa wameshakutinga.
Amen.
Hebu sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema tena amina popote pale ulipo.
Amen.
Sema tena amina popote pale ulipo.
Amina.
Na nimekueleza wingu jeusi ni kichaka cha wachawi.
Amina. Amen. Amina.
Mchawi anapokwenda kuloga sharti ajifiche kwenye wingu jeusi.
Amen.
Kwa mujibu wa Ibrania sura ile ya 12 na mstari wake wa kwanza. Kuandama ili waweze kufanikiwa.
Amen. Amina.
Na wewe usizinduke.
Amen.
Wanakuja na lile wingu.
Amina.
Wakitaka kukuibia pesa chuma ulete, wanavaa lile wingu.
Ehe. Amina.
Wakitaka kuwekeza magonjwa kwenye mwili wako, wanavaa lile wingu.
Amen. Amina.
Ili kwamba wanapokujitokeza, usielewe chochote.
Amina. Amina.
Kuna watu wanatembea na majeshi ya pepo wengi sana.
Amen.
Na hawajui.
Amina.
Wakifika katikati ya uwepo wa Bwana, ndio mahali ambapo mambo yanaanza kujificha.
Amen. Amina.
Yanaanza kufichuka. Na wanagundua kumbe nilikuwa na mapepo.
Amen. Amina.
Kuna wingu lilikuwa limewafunika.
Amen.
Wasikujitambulishe kwako.
Amina.
Wakati Bwana anajifunua na wingu lake, wakiliona lile wingu, wanaanza kusema Bwana tunajisalimisha.
Amen. Lile Yesu, amina.
Usituteketeze.
Amen.
Usituharibu.
Amina.
Tunakujua wewe ni nani.
Yesu. Amina.
Ndani ya wingu hili, liliwaficha mitume.
Amen. Amen.
Wakawa ndani yake.
Amina.
Wachawi walipokuwa wakiwatafuta hawakuwapata.
Amen.
Mashetani hawakuwapata.
Amen.
Liliwatia upofu.
Amina.
Wakawavaa Mafarisayo na Masadukayo.
Amen.
Na wakuu wa makuhani.
Amina.
Walipokuwa wakiwatafuta, na mapanga na marungu, kipindi cha Pasaka, hawakuonekana.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Wakahudhuria mikutano, kwenye maombi, kila mahali, mahekaluni.
Amen. Amen. Pote. Amen.
Wanasikia tu sauti Yesu hawamuoni.
Amina.
Wanaona tu watu wengi lakini mitume hawawaoni. Wakaanza kutafuta hao watu wako wapi?
Wapi?
Kumbe wako kwenye wingu maalum, ambalo limewaficha.
Wingu Wingu.
Wakaamua, njia zote tumetafuta hatuwezi, Bora tutafute mtu mmoja, tumnunue, atupe siri, hilo wingu litoke, tuweze kumwona.
Amen. Zote. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Wakampa Yuda vipande 30.
Yuda.
Yeye aliyopo katikati yao.
Amen.
Lile lile wingu, ili awatambulishe.
Lile lile, Amen.
Kuna watu wameingia humu ndani.
Amen.
Tangu wameanza kutembea kwenye wingu hii hawaoni.
Amen.
Majini hawaoni.
Amina.
Washirikina hawawaoni.
Amina.
Wanaona sasa hawawaoni, hawakupati.
Amen. Amina.
Inabidi watafute rafiki, mtu wa karibu, ambaye wawaoneshe.
Amina. Wa karibu. Amen.
Ndio huyu, ndio huyu hapa.
Huyu. Huyu hapa. Amen.
Ndio maana lazima muwe makini mno.
Amen.
Usipoitika unaweza kuwa umelogwa.
Amina.
Usipoitika unaweza kuwa umeshalogwa.
Amen.
Usipoitika unaweza kuwa umeshalogwa.
Amina.
Sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Wanaweza watafute njia yote, wanashindwa, lakini wakivaa sura ya kitumishi inayofanana na huku ndani, wanakusogelea, wanakuona, kwa sababu lengo tu ni wao kukujulisha ndo huyu hapa.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. My Lord. Amina. My Lord.
Kuna watu hawajui kama wanawindana humu ndani, hawafahamu,
Amina.
hawafahamu tangu lini wanakutafuta uonekane.
Amen.
Walikuwa wanakutumikisha uonekane.
Amin.
Tangu umeanza kupakwa mafuta ya hapa, wingu la hapa limekufunika.
Amen. Amina.
Wakikufuata wakuoni, wakitaka kukubeba unateleza kama tamaa,
Amen. Amina.
haushikiki.
Amina.
Sasa wanaona huyu hatumshiki, hatumgusi, tutafute nani ili tuanze kumpapasa papasa?
Ndio. Amina.
Tutafute moja wapo.
My Lord. Tunakuomba Bwana.
Na huwezi kujua shetani anapotafuta mtu wa kukuvamia, atatafuta ambaye umemchagua mwenye mwerevu sana.
Amen. Amen. Amen.
Shetani hatafutagi watu wadogo, kwa sababu anajua wale mnawadharau.
Amina. Amen.
Atatafuta mtu mwenye uwezo, anaheshimika, ana cheo, anafanya nini, ndo wamwingie huyo.
Amina. Amen. My Lord.
Kama wanataka kukuzima watakuzimia.
Amen.
Kama wanataka kukutafuna watakunasa pale. Kwa sababu utakapoanza kuelezwa maneno ya kukatia tamaa na kuvunja moyo, imani yako iliyokuunganisha na madhabahu hii ikaanza kuyumba, wanakunasa,
Amina. Amen. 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 My Lord. Sasa tunakuelewa Baba.
wanakushika.
Amen.
Kristo haikuwa rahisi kumkamata.
Amen.
Aliwaambia, ninyi ni wapuuzi, nimekuwa nakula na ninyi hekaluni, hamkuweza kunitia nguvuni.
Hey. Amina.
Hamuoni ni wajinga?
Amen.
Wengine ndio.
Hey.
Sasa ni wakati wenu, ni wakati wa utawala wa nani?
Amin. Amen.
Wa shetani. Hebu sema amen.
Amina. Amen.
Petro akamwambia Yesu, wewe sasa unataka kujifanya mlokole.
Ehe.
Akachukua panga akakata shingo.
Ndio. Ehe. Amen.
Kumbe saa ile wakati Yuda amesha wachukua vipande 30, walishapanguliwa lile wingu, wakaanza kuona baadhi ya vitu.
Amen. Amin.
Kwa hiyo lile panga wakaliona, akalikwepa, amekwepa, wakashuka na sikio.
Amina. Amen. Amina. Ehe.
Yesu akainama, akachukua lile sikio akalirudisha.
Amina. Ehe. Oh.
Lakini wale jamaa akasema, pamoja na kurudisha sikio tumeona, lakini nia yetu ni kukuchinja.
Amina. Amen.
Unajua mashetani hayaoni hata muujiza, yaone hofu ya Mungu.
Amina.
Si kwamba hawakuona muujiza,
Amen.
waliona, wanaona damu zinamiminika na makanzu, mashuka imelowana damu. Yesu anachukua sikio, wala kutumia shindano, akafanya hivi, likarudi kama kawaida. Wakafutafuta hivi, tumletee daktari, hamna, limeshakaa. Aisha, limekaa bila kushonea.
Ah.
Haki ya Mungu. Lakini tuna wewe.
Ah.
Pamoja na kurudisha sikio bado tuna wewe. Ndio maana usishangae hapa kuna watu tumewasaidia lakini wanatugeukia.
Amina Bwana.
Wanasema Bwana, kiuno kimenyoka, lakini bado tunayo wewe.
Eh. Amina. My Lord. Sema Baba tupone.
Sema amen.
Amen.
Wengine kansa imetoka sawa, lakini kichwa kama kiazi.
Ehe. My Lord.
Hawaogopi.
Amina.
Hebu sema amina popote pale.
Amen.
Matusi wanatukana, maneno makufuru wanaendelea kuongea.
Amina. Amen.
Kwa nini unaitafuta jehanamu kwa nguvu zako mwenyewe?
My Lord. My Jesus.
Yesu akawaambia, sasa mimi hekaluni nimekuwa na ninyi na mahali pote hamkuweza, kwa sababu hamna uwezo.
Amen. Amina.
Lakini sasa ni wakati wenu, ni mimi hapa, nishikeni.
Amina.
Ndio maandiko yanavyosema, akajikabidhi kwao, wakaanza kumlalamikia.
Amen.
Umefufua watu tulikuwa tumewaua, umeondoa vipofu, umefungua masikio watu tulikuwa tumewaziba hawasikii.
Eh.
Wakaanza mijeledi kutemea mate na kufanya nini, wakizani ya kwamba ni mwisho wake umetimia. Kumbe mheshimiwa amewapiga chenga, apime akili zao.
Amen.
Hebu sema amen.
Amina.
Alipoona wote wamekazana, asulubiwe, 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 concentration yao yote iko kule, wameshamchinja, wamemkata mguu, wamefanya nini, wako kule wote na mashetani. Maandiko yanasema saa 6 za mchana wakaungana na majeshi yote ya kuzimu, giza likainuka, wote wakaja, wasema kazi tumemaliza.
My Lord. Amen. Eh.
Kumbe mheshimiwa yuko hapa juu. Unajua Mungu ni wa ajabu sana, ninyi mwangalieni.
Amina.
Kuna vitu watu wanakufanyia, anajifanya kama hawajawaona, lakini anawatafutia, amewatega ndoana.
Amen. Amina.
Kuna mahali amewatega.
Amen. Amen.
Kuna watu wameokoka lakini bado wanafuatiliwa, wanatumika lakini mambo hayaishi.
Amina.
Kuna watu Yesu anawatega. Kuna watu Yesu anawatega, na hivi karibuni wataingia kwenye 18 zake, atachinja wote.
Amina. Anawatega.
Fikiria taratibu.
Mungu anapomuumba mwanadamu alikuwa amefikiri vya kutosha.
Asante Bwana Yesu. Amen. Amina.
Akamuumba akamweka upande wa mashariki wa Edeni.
Amen.
Aliporudi kwenye kiti chake cha enzi, maandiko yanasema akaona si bora mwanadamu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndio. My Lord. Amen.
Kwa hiyo aliona anavyo struggle, akaamua arudi ampe usingizi, amtengenezee nini?
Amen. Ndio. Amen.
Msaidizi. Kwa hiyo Mungu anapokaa kimya sio kwamba hakuoni wala hakusikii.
Asante Bwana Yesu.
Sema amen.
Amen.
Anakuwazia mema, anakuwazia mema, sema amina.
Amina.
Bado anakuwazia mema, sema amina.
Amen.
Bado anafikiria mambo mazuri juu yako, sema amina.
Amina.
Chapa mikono mingi, chapa mikono mingi.
Amen. Amina. Amina.
Sasa wakati alipowakabidhi kile kimwili, wakipiga damu zinatoka, wanasema tumekimaliza.
Amen. Amina. Amen.
Wanapiga, wanasikia kelele, Analalamika maumivu, wanasema tumemweza.
Amina. Amen. Amina.
Kumbe mheshimiwa amevua uungu wake akawaachia kile kimwili.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Mungu ni roho, Mungu sio mwili, Mungu ni roho.
Amina. Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Na aliwaambia hizi shughuli mnazoziona sio mimi.
Amina. Amen.
Mkija kunipiga mawe na kunisulubisha mtanionea, ila Baba akae ndani yangu ndiye anayefanya mambo haya yote.
Amina. Amen. Amina.
Lakini pamoja na kujitambulisha vile, lakini bado hawakuelewa, kwa sababu kulikuwa na wingu limemficha ndani ya kile kimwili.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Wanayaona matendo, wanaleta tafsiri zao.
Ndio. Amen.
Anatoa pepo kwa Beelzebuli, anatoa huyu ni mwana wa Adamu, mwana wa Ibrahimu, ni mwana nabii mmojawapo wa manabii.
Amina. Amina. Amen.
Kila mtu anampa tafsiri zake, lakini kumbe Mungu mwenyewe ndiye aliyekuwa ndani.
Amina. Amen. Amen.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Amen. Amina.
Akawazunguka, akacheki akili zao, yote asulubiwa, achinjwe, afanye nini?
Amina.
Yeye alipoona kuzimu kote wamenyanyuka, saa 6 za mchana giza limejaa juu ya nchi, akaamua na yeye arudi kule kwao, akaenda kukamata mamlaka zao.
Amina. Amen. Isa. Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Akashikilia mbingu zao, akashikilia wingu lao.
Amen. Lote.
Wanamaliza kazi, wanaona mpaka dakika ya mwisho kile kimwili kinalalamika, Eloi Eloi lama sabakitani, wewe Mungu uliyekuwa ndani yangu, mbona umeniacha?
Amen. Amina. Eloi. Lama. Amen. Mungu wangu.
Ulipokuwa nami sikusikia maumivu, sikuonewa, sikuteseka, lakini sasa ulipotoka ukaniacha, nimetwekwa taji ya miiba, nimetobolewa tobolewa, nimechanwa chanwa, mbona umeniacha?
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Maandiko anasema alipoitoa roho yake wakafurahia, wakasema tumemaliza kazi.
Amina. Amen. Amina.
Wanarudi kuzimu, wanakuta badala ya wingu la giza, wingu la nuru limetawala.
Ndio. Amen.
Ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yako ndani ya mwezi huu wa Pasaka.
Amen. Amina.
Kuna watu ambao wamekuonea na unapita kwenye hali ya mateso ya kiuchumi, unapita kwenye hali ya mateso ya ndoa, unapita kwenye hali ya mateso ya familia, unapita kwenye hali ya mateso ya kihuduma, ya karama, na Yesu anawacheki tu ndani ya Pasaka hii.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Yes. Yes.
Wingu hili linalokushushia linaenda kubadilisha kibao, linakwenda kubadilisha kibao.
Amen. Amen.
Uwepo wa Bwana utajifunua kwako. Yale uliyokuwa unayategemea utayaona.
Amina. Amen.
Umelalamika vya kutosha, hata Kristo alilalamika, Eloi Eloi, mbona umeniacha?
Amina. Amen. Amen.
Bwana anamwambia sijakuacha, ninashughulika huku, kuna vitu nakamata huku.
Amina.
Hivi karibuni, soon as possible, utaniona, utaona matokeo. Waache wacheke sasa, waache wafurahi, waache walewe, wanywe walewe, waache wanywe washibe. Saa ya kutapika walichokula, saa ya kutapika walichokunywa imetimia. Utakapotoka makaburini, wala hautafanana na wafu tena. Na kuona ukitoka makaburini, hautafanana na makahaba tena, hautafanana na matasa tena. Nyosha mikono yako, sema: Ee Bwana Yesu, Nimekuwa uchi kwa muda mrefu,
Ee Bwana Yesu,
Nimekuwa kwa muda mrefu, sijafichwa na wingu lako, Ingawa nimeokoka.
sijafichwa na wingu lako, ingawa nimeokoka. Naomba lile wingu la Pasaka lililowaficha wanafunzi wako linifunike na mimi kuanzia sasa, ndani ya siku 50 tangu kufufuka kwako, niendelee kuwepo ndani ya wingu hili, na vyote ambavyo umeniwekea ndani ya wingu hili viwe juu yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo.
Naomba ile wingu la Pasaka lililowaficha linifunike na mimi kuanzia sasa, ndani ya siku 50 tangu kufufuka kwako, niendelee kuwepo ndani ya wingu hili, na vyote ambavyo Bwana umeniwekea ndani ya wingu hili liwe juu yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Sema Yesu, naomba unisaidie niingie ndani ya wingu hili, nafsi yangu ingie, roho yangu ingie, mwili wangu ingie, akili zangu ziingie, fahamu zangu ziingie, maisha yangu yaingie kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, naomba unisaidie niingie ndani ya wingu hili, nafsi yangu ingie, roho yangu ingie, mwili wangu ingie, akili zangu ziingie, fahamu zangu ziingie, maisha yangu yaingie, kwa jina la Yesu Kristo.
Uchumi wangu uingie kwa jina la Yesu Kristo.
Uchumi wangu uingie kwa jina la Yesu Kristo.
Afya yangu ingie kwa jina la Yesu Kristo.
Afya yangu ingie kwa jina la Yesu Kristo.
Wawindaji wote wanaonifuatilia hawataniona tena kwa jina la Yesu Kristo.
Wawindaji wote wanaonifuatilia hawataniona tena kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, omba sasa, anza kuingia ndani ya wingu hili.
Yes. Ndio.
Mwambie Yesu, natamani kuingia ndani ya wingu hili.
Ndio.
Ninaliona hilo wingu limeshuka, wingu jeupe katikati yetu, na tayari kuna watu wanaanza kuingia ndani ya wingu hili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninaona maisha yako yakibadilika, ninaona ishara zikibadilika, naona uwepo wa Bwana ukiwa mkuu kwako kuliko uwepo wa mashetani, uwepo wa majini, uwepo wa mizimu na nguvu za shetani.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Anza kuomba. Kuna hofu ya Mungu inaanza kukuingia, kuna hali inaanza kubadilika, wingu jeupe linaingia ndani yako.
Yes. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Yes. Ndio, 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 ndio. Endelea kuomba, endelea kuomba, uingie kwenye wingu la Yesu. Endelea kuomba pendwa, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Endelea kuomba, fungua kinywa, fungua kinywa, endelea kuomba, endelea kuomba. Mama hebu omba, baba omba, kaka omba, endelea kuomba, uingie ndani ya wingu. Endelea kuomba, uweze kuingia ndani ya wingu.
Amen. Yesu amekuja ananiambia kuna watu ambao bado wako katika wingu la giza na hawajatoka ndani ya wingu la giza.
Ndio. Amen. Amina.
Namna ya kuingia katika wingu hili la kwake inakuwa ni ngumu kwa sababu hawajatoka ndani ya wingu la giza.
Ndio.
Hebu inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kwa nia moja na kwa uamuzi wangu nimeamua sasa kuondoka ndani ya wingu la giza la kiukoo, ndani ya wingu la giza la familia, ndani ya wingu la giza la kichawi, ndani ya wingu la giza la viumbe vya kichawi, ndani ya giza la wingu la mashetani.
Bwana Yesu, kwa nia moja na kwa uamuzi wangu nimeamua sasa kuondoka ndani ya wingu la giza la kiukoo, ndani ya wingu la giza la familia, ndani ya wingu la giza la kichawi, ndani ya wingu la giza la viumbe vya kichawi, ndani ya giza la wingu la mashetani.
Sema Bwana Yesu, ninaondoka, ninahama kwenye giza la magonjwa, ninahama kwenye wingu la laana, ninajiunganisha na wingu la baraka, wingu la ufalme wako Yesu Kristo.
Bwana Yesu, ninaondoka, ninahama kwenye giza la magonjwa, ninahama kwenye wingu la laana, najiunganisha na wingu baraka, wingu la ufalme wako Yesu Kristo.
Haya, anza kuhama, vunja, ondoka kwenye wingu la waganga, wingu la wachawi, wingu la washirikina, wingu la mapepo, wingu la majini, wingu la mizimu, wingu la Freemason, wingu la mashetani.
Ndio, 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 yes, yes,
Ondoka kwa maombi yako, ondoka kwa kinywa chako, vunja mikataba ya wingu hilo, vunja maagano ya wingu hilo.
ndio, ndio,
Haya, anza kuomba, endelea kuomba.
ndio, ndio, ndio. Endelea kuomba, hapana, endelea kuomba, endelea kuomba, ndio, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, ndio, ndio, ndio. Usinyamaze kimya, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kuomba. Hapana, hapana, wengine mnalegea, wengine mnalegea. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, endelea kuomba. Usikubali unyamaze kimya, usinyamaze kimya, endelea kuomba. Kule kwenye kona, inua sauti yako, kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma, inua sauti yako, inua sauti yako, inua kinywa chako, endelea kuomba. Kule ukutani, endelea kuomba, endelea kuomba, ili na wewe uweze kuingia ndani ya wingu la Pasaka kwa jina la Yesu. Tamka, tamka, ndio, ndio, pokea mwongozo, pokea mwongozo. Chomoka sasa kwenye wingu la magonjwa, chomoka sasa kwenye wingu la umaskini, chomoka sasa kwenye wingu la chimolete, chomoka sasa na mapepo kwenye wingu la kichawi, endelea kuomba. Ndio, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea.
Kuomba, endelea kuomba, ondoka sasa, ondoka sasa kwenye wingu la kurogwa, kwenye wingu la majini mahaba, ondoka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ukiondoka kwenye wingu la mapepo, kwenye wingu la majini, kwenye wingu la filimasoni, endelea kuomba, endelea kuomba, kwenye wingu la wachawi, kwenye wingu la waganga, endelea kuomba, fungua kinywa chako.